Emali hoye! Emali hoye! Mutuse hoye! Mutuse hoye! Mutuse tutam! Mutuse tutam! Aome amu yumbanga nesa no mumbanga. Aya, Mutuse tuta! Mutuse tuta! William Samoei Ruto tuta! Baitu andu ma Emali ni mutabia ni mwatembeiye nesa. Ila mwakwatie mundu witawa Mwengi Mutuse ni mwakwatie mwana iwo. Na Mutuse kabinda ka kabinda ni watu tu Kibwezi tetha na women empowerment, tetha na boda boda empowerment na yute ba. Ni simba si simba? Ni fire si fire? Ni mukwati ya Mutuse. Na Mutuse maundu ao kwika bado nzwiyo bambe ndina mbozio ketina taitu. No ni muziaize nzwi ya Mwengi balaze. Ni mwene kana yimbe. Na lelo wa ukia Emali tiuba. Mutuse ndena miaka ili mbungeni. Na ndae ndiane na Ruto woka. Mwenda mutongo ungika na mwenda iba. Umulecha mwendete ba. We mundu umulecha mwendete ba. Na nyinyi Wakamba, wacha niwaambie kitu moja sisi. Shida yetu kubwa Ukambani ni barabara na maji. Na tukipata viongozi kama Mwengi Mutuse, wakati maendeleo inaleta huku, wanaume wengine wanasimama juu ya barabara kusema ati aende nyumbani. Huyu mtaachilia? Huyu mtaachilia? Sisi tumeenda kwa William Samoei Ruto siku mingi sana. Sijaisikia Mwengi Mutuse akiomba kiti ya nyumba yake. Sijaisikia Mwengi Mutuse akiambia William Ruto anataka TV ya nyumba yake. Anasema anataka maendeleo ya Ukambani. Na tukiongea hapa watu wa Kibwezi na watangazia, Kenya iko na rais mchapakazi anaitwa William Samoei Ruto. Mukisema barabara ya Ukia watu wa Makueni inawekwa lami, sisi kule Kangundo tunasema Kangundo Tumwara Road inawekwa lami na William Samoei Ruto. Sisi Wakamba tunataka rais mwingine mgani? Wengine wanasema oh, wanataka brother yake. Ule mtu ukuroga ni ule wa karibu na wewe. Ule mtu ukumaliza ni ule karibu na wewe. Na sisi kuna kitu inaanza kuendelea Ukambani. Before twende mbali sana, hakuna mwanaume anaweza angusha William Ruto kwa siasa ya Kenya. Na mkitaka tuweke hapa mnaweza ni nani? Hakuna. Hii reject ya serikali inaitwa Riggy G ilinyongwa na Mutuse ikaenda chini. Itaweza Ruto? Huyu jamaa alinyongwa na Mutuse, huyu wenu, huyu Mutuse aliyanyoka Riggy G. Akaenda nyumbani. Ati sasa anakuja kusimama hapa kwa highway juu ya gari kumwambia ati Mutuse aende nyumbani. Sasa yeye Riggy G akiwa MP yake ilikuwa moja, akakuwa naibu wa rais half term, hakuna kijiko mtu wa Kibwezi alipata moja yake. Mwenye alipata kijiko ama kitu kutoka kwa Riggy G hapa Kibwezi atoke hapa atuambie alipata. Na sasa yeye anafika aji kuambia MP yenu aende nyumbani mwenye aleta barabara. Jana yeye Riggy G na viongozi wa chuki mbaya Ukambani wamepitia hapa Masii. Mheshimiwa Kawaya ameserve 3 times Mwala. 3 times akafanyia watu wa Mwala, shule zikajengwa, watoto wakapata basari, tukang'ang'ana naye barabara kutoka Kangundo to Mwala inajengwa sasa. Alafu mwenda wa simu anatoka Nyeri kutuambia Kawaya aende nyumbani. Sisi Wakamba hatuna akili kujua wale viongozi wanafaa kuelect waeneze Ukambani. Kwa kabinda kwa kabinda mbaitu pa Ukamba peitha uthithi wapo. Ende ni yuthela. Itha uthila yende Ukamba witu mpaka itaisha. We are going to lose our young people. A society hatuna maji. A society hakuna barabara. A society angalia sima ile iko. Tumeshikana William Samoei Ruto anatupatia. Badala tuende kwa serikali tueneze kwetu, mwingine anakuja kutuambia vile tunafaa kukaa nje ya serikali. Hiyo shetani ishindwe. Na nyinyi nawaomba sana watu wa Kibwezi, shikilieni MP yenu. Sawa sawa hapo? Sawa sawa hapo? Na mkipata rais mwenye MP yenu anaongea naye anafanyia maendeleo, tunataka nini Wakamba ingini? Surely nani anatoa kwa Ruto? Mimi hakuna mtu atanitoa kwa Ruto, manake nikiomba ya kwangu napata.
Mwambie aende asimame kwa gari juu ya kwangu, mimi sitoki, mimi napata maendeleo kwa William Samoei Ruto. Na sioni Riggy G kwama kuna siku moja ataikuwa kwa uongozi, alienda nyumbani kwa article 74 na 73. Ukienda na hiyo ona kuungamia kutua mdu ndungamia withawathi. Huyo jamaa ameenda, ameenda. Akuji tena. Thank you very much. Watu wa Kibwezi, tutazidi na nyinyi, tutazidi tukija hapa tufanyie nyinyi kazi na shikana na mheshimiwa wenu na William Samoei Ruto. Thank you very much. Bye. Thank you.
Haya, tumpigie Mheshimiwa Fabian makofi.